Yaani hapo ndo kama hivyo. Sasa cha kufanya bwana hapo.
Mm.
Afu wewe ujue mimi kila nikijaga kwako hata soda ununui, hata kimaji fulani hivi.
Bana soda wewe. Nitakupa 500 ukanunue soda.
Sasa unapoza koo ili niongee vizuri, kwa sababu unajua unapokuwa unaongea utamu unatoka.
Wewe
Lazima utamu tena uchukue urudishe.
utakunywa zaidi ya soda. Wewe nipe taarifa kwanza.
Ah, nikupe taarifa.
Eh.
Sasa taarifa kwanza umejiandaa kwa sababu taarifa yake hii nzito. Wow, mchizi wewe noma.
Hapa mimi siwezi kwenda dukani. Ushanitia nani hapa kimuhemuhe sasa naendaje dukani sasa?
Baridi bwana. Baridi.
Si nitajikwaa huko nianguke mtu mzima.
Basi fresh hapa hivyo hivi.
Mm.
Mimi katika moja na mbili hapa bwana nimempata mtu konki master, yani konki, yani ile shebele, yani anaweza kazi, yani jambo lolote yani yeye kwake alimshinda.
We.
Hii huyo noma huyo, yani huyo noma kwanza mpaka muda huu naambiwa jamaa, kwa sababu mimi ujue sijaenda kumshuhudia, ila mpaka muda huu jamaa anambia hapo hapo kilingeni hapo katoka katoka kaenda wapi?
Mm. Yu. Mm. Wapi kwanza hapa padampo hapa.
Kayayuka kayayuka. Yaani simuona wengine hao wanapanda daladala, wanaita pikipiki, wanapanda wanaenda sehemu, yeye anayayuka.
Mm. Wewe.
Eh, eh, huyo noma eh.
Wewe usiniambie we Kevo.
Kwa sababu jamaa alivyokuwa ananiambia, kwa sababu yeye si ndo anamjua na kashanielekeza hadi sehemu ya kumpata.
Yeye kashawahi kufanya kazi.
Ah, yaani yeye ashai kwenda, ni alimpeleka ndugu yake alikuwa na kesi kubwa, ilibidi afungwe sijui miaka sijui 30 sijui 100.
Yaani huyu mimi atanifaa kwa sababu nataka nimfunge afungike.
Eh.
Kwanza ana tabia ya kutoka usiku, siipendi.
Ah, huyo mbona kazi ndogo hiyo?
Yaani siipendi hata kidogo.
Ah, yaani hiyo kazi ndogo.
Anapenda kuchekacheka na vidadadada, anapenda kweli. Ukimwambia "Ah, wale si majirani, wale si marafiki zangu tu, yule shemeji yangu."
Ah, eh.
Yaani yeye kila mtu shemeji yake, umjui shemeji yake yupi, umjui ambaye si shemeji yake ni yupi.
Anataka kwa mchepuko
Yeye kila mtu anachekacheka naye tu.
swaga.
Yaani hiyo tabia siipendi kama nini.
Sasa huyu umeona?
Huyo naona atanifaa, hana bei.
Sasa huyu ngoja ngoja. Sasa huyu hapa bei ya kazi gani huyo? Huyo anakwambia tu umpelekee tu vifaa. Yaani jamaa, yaani sijui nikwambiaje. Wewe sema simu yangu nimeweka chaji.
He, yaani akifanya kazi ninavyotaka uwe
Simu yangu nimeweka chaji. Kama simu yangu ningekuja nayo, ningempigia mshikaji hapo umsikilize.
eh,
Huyo hapo anataka tu vifaa vya kufanyia kazi basi. Yaani hela ndogo kama sio 5,000 sijui 2,000 sijui.
akapata.
Ndio maana nakwambia huyo apande bodaboda wala gari, huyo anayayuka.
Ai, huyo mganga, huyo mganga.
Kwa hiyo akiamua kumfunga ili jamaa lako analifunga kweli kweli, linakuwa kama lizezeta kama libwege. Mimi nakwambia aliongei kitu.
Ah, ndo ninavyotaka, yaani hivyo ndio ninavyotaka. Maana yake kazidi ananipanda hapa,
Yaani awe si mwanangu sana, ndio maana nikasema yani wewe lazima nikukamilishie kila kitu.
amezidi.
Sasa wewe unampiga ndumba.
Mm, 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 mm,
Sasa ukishampiga ndumba unamfunga. Yaani ukishamfunga achomoki. Na yule jamaa mganga kweli, mimi napokwambia mganga kweli. Umeona huo uchungu unaopata sasa hivi ndio uchungu atakao kuja kuupata yeye.
mm, mm,
Wah, noma huyo. Ah, napokwambia nana bei.
mm.
Hiyo.
Kwa unataka kuniroga mimi, si ndio?
Hapana, hata tuongelee mambo yetu, tuko tunaongelea vitu vingine tofauti, hata havihusiki na ah, Kevo
Basi umesikia nani?
Hebu ngoja kwanza.
Mimi basi eh?
Tulia.
ondoka.
Ah, yani mimi umesikia?
Ah, wewe kaa chini kwanza, tulia. Wewe nimekusikia kila kitu unachoongea na huyu.
Ah, yaani hata hata simsiki, yaani
Ujue muda mrefu sana nipo kwenye kona.
Ehe.
hata
Umeona sasa ndo kama nilivyokuambia, umeona yule shoga yako wewe anakusema sana.
Wewe, wewe.
Na ndio maana
ndo huyo huyo.
Oya wewe, wewe.
Ah,
Tena ndo unamharibu mke wangu, sawa? Yaani wewe ndo utulie kabisa. Nimekusikia kila kitu ulichokiongea hapo. Aona kosa nini kwangu? Kuna kitu gani sikupi?
mm, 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 mm,
ungeshuka tu huko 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 unatutisha, unakuwa kama mlongoti huko huko, ungeshuka basi huko tuongee.
Em, tulia. Tulia.
Nisikia hata nini.
Yaani ushanivuruga, tulia. Wewe auli,
nakula.
haulali vizuri?
Mm, mm.
Shida ni nini? Nichanganyikiwe. Eh? Sikupendi.
Hata tuko huko, hata yani
Yaani huko huko kivipi mganga wa nini?
Si ndio maana mimi nikamwambiaje
mganga
Wewe bwana,
yule shoga
vipi mwingine
wewe,
yako ndo
hahusiki na wewe.
wewe, wewe, wewe bwana, wewe bwana, nitakuzingua.
yaani
Mimi nyamaza.
Ah, nitakuzingua.
umesikia kusema
Hiyo nakuzingua sasa hivi. Sijui unanielewa? Sasa sikia. Mimi nadhani tu mambo yasiwe mengi hapa kwa sababu wewe mpaka dakika hii nishaona sijui unataka ukae nilipopata mimi kisehemu hicho cha kuishi na wewe na naona unataka ubaki mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo cha msingi tulia, cha msingi kilichobaki ni kitu hichi kimoja, wewe na huyu kuanzia leo ni wapenzi.
Ah, ah,
ah, we Subutu.
ah.
He.
Kauli yangu nikishasema na sifuti.
We subutu, mimi sina maisha yo.
Wewe tulia. Tulia, tulia babu.
Haya, haya, wangu wangu wangu.
Sijui unanielewa, tulia. Nyinyi ni wapenzi na mtaanza kuishi pamoja kuanzia sasa hivi.
Ah, nisikize brother, hivyo unakosea, umesikia?
Wewe utaondoka hapa.
Hivyo unakosea kwa sababu gani?
Ya, wewe tulia.
Mimi huyu ameniambiaje, ana shoga yake ndo alikuwa amemchukulia lake kwenye vikoba. Umeona? Nikamwambia wewe mpige kipapai, ndo hiyo ndumba. Kwa hiyo nimemtafutia, yani sio kwamba ni wewe. Sasa ukiniambia mimi wewe mimi sina maisha yote, wewe brother.
Kwa hiyo
He, wewe huyu mimi mpenzi wangu wakati mpenzi wako, mimi nilikuwa nakwambia nini? Mimi nilikuwa nakwambia nini?
wewe
Kwanza mkeo ndo kiponza, yeye ndo kataka ya mambo, sio mimi.
nisikilize.
Mimi mtafutaji mi eh.
Nisikilize. Nisikilize basi. Ah,
Sasa anza kutumia makofi tena eh.
kwa unahisi mimi sina akili au masikio yangu hayafanye kazi?
Ah, mimi ungenisamehe tu brother, mimi
Kwa unahisi mimi ni kichaa, si ndio?
Basi tu watu tunaongea vitu vingine,
ungenisamehe eh. Mi yaani wewe sasa,
Wewe kaa kimya.
basi.
wewe ndo mwambie mimi anisamehe kwa sababu mimi wewe ndo umeniponza mimi sasa hivi.
Wewe kaa kimya.
Sijui jamaa ana hasira gani sasa.
Oa, wa mzee.
Mimi bwana mimi akili
Unacheka nini meneja?
sijui. Yaani huyu jamaa mimi ndo
Oa mzee. Oa mzee. Nadhani ungekaa kimya kwa sababu kadri unavyozidi kuongea ndo unazidi kuipandisha tempa ya hasira yangu. Sawa? Yaani naweza nikafanya chochote sasa hivi. Kosa la kwanza nimekukuta umekaa na mke wangu kibarazani. Sijui unanielewa. Kosa la pili ni kumshawishi mke wangu aende akaniloge mimi nivurugikiwe akili. Ina maana wewe unamtaka mke wangu, si ndio?
ah ah.
Sasa kama unamtaka mke wangu, mimi niko radhi, nimekuachia na utaondoka naye muda huu nitakavyotoka hapa. Ina maana wewe utaondoka na huyu.
Ah, kirahisi hivyo.
Hem, tulia, wewe usiongee chochote,
Ah,
Ale umesikia brother, mimi ngoja kwanza.
kaa chini.
Ngoja. Haya maswala nyinyi mwenyewe mkakaa mkayaongea. Kwa sababu huyu alikuwa anafanya kwa niaba yako wewe.
Kama uliweza
Tena wewe inabidi ushukuru Mungu. Mtu anakufanyia kitu kama hicho unatulia. Wewe nini sasa tena una kazi ya kuhangaika unataka kunihukumu mimi mtoto wako. Mimi naomba basi nikae hata hapa kwanza.
wewe sikiza, wewe mimi nakuzingua sasa hivi.
Ah, ngoja mimi nikae hapa. Mimi sina
Alafu unaona unapokuwa unaongea, yaani nishakwambia kwanza kuongea ongea maneno mengi ndio unazidisha kila kitu, sio unatengeneza, unaharibu.
basi ongea naye. Ah, sawa. Ya, mimi natulia brother. Nishaharibu. Lakini
Nadhani kile nilichokiongea kiko sahihi na kiko sawa.
haya sawa. Sawa.
Mtaenda kuishi pamoja, nyinyi mtaenda kuishi pamoja, wewe vitu vyako vitakufata, sijui unanielewa, vitu vyako vitakufata. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe ni kama kaka na dada, unakuwa na bwana shemeji. Bwana shemeji, hongera kwa kupata mke mwema, mke mzuri ambaye mnaweza mkashauriana mambo yenu. Nadhani mkikaa pamoja mnaweza mkaongea vitu sensitive zaidi ambavyo mnaweza mkajenga maisha.
Sana.
Tulia, mnaweza mkajenga maisha kwa sababu washirikina wawili wakikaa pamoja, nadhani maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo mimi nadhani niwaache nisikuone nyumbani, vitu vitakupata.
sasa
Nimemaliza, sitaki mazungumzo.
basi naomba tuongee basi mara moja.
Umesikia? Nisikize mimi nikwambie kitu, sawa? Huyu jamaa alisema mada moja sijui consistency, consistency. Wewe hapa cha kufanya, sawa? We nenda kwa mume wako, ongea naye atakuelewa, au kama ehe.
Sasa si ndio muda wa kule akarekebishwe.
Sasa hapa twende kwa yule mganga, twende tukamrekebishe, twende. Huyo mwacha tayari, sisi tunaenda tunapiga nazi leo leo, twende. Shughuli anayo.